Namshukuru Mungu nikaja hapa ibadani siku ile, na hisi kama nilichelewa kidogo, lakini nikamshukuru Mungu, mafundisho aliyofundishwa kweli yamenijenga. Ninamshukuru Mungu. Basi ile Alhamisi tulivyoanza kutoa sadaka, tukatoka nje, baba akawa ametoka nje na mimi nikasema yani hapa namfuata, niende nikamuulize shida yangu. Nikamkuta hapo nje, alivyoongea na yule mama, alivyomaliza na mimi nikamwambia baba, na mimi na shida. Ndio alivyoniambia mtoto wangu amerudishwa shuleni, kwa hiyo nahitaji tu maombi, tamka neno tu juu yake. Akawa ananiombea neno lilo kamata, akaniambia nahitaji ufadhili kwa huyu mtoto akasome. Hilo neno nikalikamatia hapo hapo, nikamwambia Mungu, unahitaji wewe ndio mfadhili juu ya watoto wangu, nahitaji Mungu ukafanye kwa ajili ya hili. Nikashuka magotini nikamwambia Mungu, naamini hapo umefanya sasa.
Amen.
Sasa jana usiku mume wangu ametoka kwenye shughuli zake huko, alivyorudi kaniambia, sasa mama, nahitaji sasa nitume tu ada nani hii nauli kesho nani kesho asubuhi mtoto arudi kwanza, ili tujipange upya kwa ajili ya yani kwenye swala la ada limeshakuwa changamoto. Nikamwambia hamna shida, nikamwambia Mungu yupo. Nikamwambia basi kama umeamua hiyo hamna shida, lakini nikamwambia Mungu, kweli niaibike hivi watoto wangu wasisome? Hapana, sio Mungu wa madhabahu ile mnaiabudu. Basi baadaye hapo sasa kumekucha, baba anajiandaa katulia zake tu kama kawaida yake. Nikamwambia sasa unafanyaje? Akasema nataka nitume nauli sasa hivi kitoka hapa. Nikamwambia basi. Sasa kwa muda wa dakika 15 hivi nikawa napasha maji, nikasema ngoja nimpashe maji kidogo aende akaoge. Sasa hiyo simu ikaingia. Ilivyoingia simu tena ni upande huo huo kwa shuleni. Akaja akasema mbona simuoni Danieli? Nikamwambia kwenye tatizo la ada limekuwa changamoto kidogo, kwa hiyo hata hivyo nilikuwa najiandaa tu aje apumzike kidogo, alafu kama Mungu atafungua njia atarudi shuleni. Akasema kwa nini hujaniambia? Mtu huyo huyo uko shuleni na ni mbali. Akasema hivi, naomba unipe akaunti namba sasa hivi na ilipa hiyo ada yote.
Amen.
Tukakaa kama nusu saa nyingine, na tena mtu mwingine akapiga simu, mbona sijakuona siku nyingi? Akampigia baba, mbona siku nyingi? Bwana, hujaniona siku nyingi. Niko mambo ni mengi. Akamwambia basi nilikuwa nataka nikuulize habari ya watoto wako wanaendeleaje? Akamwambia wanaendelea vizuri. Akamwambia haya, wanaendelea vizuri lakini huyu mwingine nilikuwa natamani arudi kwa sababu ada imekuwa changamoto. Kamwambia kwa nini usiniambie na kati juzi nilikuwa naongea na wewe. Sasa hivi naomba unitumie akaunti namba yako sasa hivi nikurushie hizo hela. Kwa hiyo Mungu amejitukuza kwa pande zote mbili.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Mungu awabariki jamani, nina shuhuda nyingi.
Amen.